Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo.
Mimi Faraja James Almasi nakuchukua wewe Jesca James Chuwa kuwa mke wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa, kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Mimi Jesca James Chuwa nakuchukua wewe Faraja James Almasi kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa, kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe, ah, mwali wewe, lolo lolo, switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo, switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo, switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Usiku wa leo umebarikiwa, mwana mwali umebarikiwa, marafiki wamebarikiwa, ndugu wazazi wamebarikiwa, na wageni wamebarikiwa. Ase leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Nataka nikuite we mama yoyo, na wewe unite mi baba yoyo. Sawa, tujenge familia, sawa, tuzae na watoto, sawa. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe, ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe.
Habari za leo kiongozi?
Salama kabisa,
Hali zaidi kiongozi.
mambo fresh.
Kiongozi, naona una furaha kubwa sana, ila sifahamu kuna nini mbele yako.
Nafikiri furaha hii imejengwa zaidi ya miaka takribani 10 nyuma. Na unapofika siku ya kilele kama hii, basi nafikiri ni kitu ambacho hatukukitegemea, lakini mwisho wa siku mipango ya Mungu sio ya wanadamu. Ni kweli.
Wewe kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Faraja James Almasi.
Niko na mwenzangu hapa.
Habari, hali zaidi.
Safi. Nzuri.
Karibu sana Kusini.
Asante.
Hongera sana, tunakupenda sana.
Asante.
Ehe, una lolote lile labda la kuweza kulizungumza kwa siku ya leo?
Labda tu niongee machache, like na furaha, I'm so excited. Lakini pia ningependa kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Kushukuru wazazi na watu wote waliotuunga mkono kuweza kukamilisha shughuli yetu.
Labda nikuulize jambo. Se, unajua kuchagua wewe bwana. Bonge la bwana ulimuonea wapi? Ilikuwa wapi? Chuoni ilikuwa wapi? Kwa sababu kila kitu lazima kuwe na chanzo. Wapi uliopata bahati hii ya kuweza kumwona huyu mtu?
Shule, high school.
Shule. Aise, shuleni. Lakini kwa taarifa ulizonazo ni wewe ambao uliomba namba ya simu au?
Ah, hapana.
Hapana.
Yani tulikuwa by that time mimi nilikuwa niko form 5, yeye alikuwa yuko form 6. So tulikuwa kwenye mazingira ya shule.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mchaga.
Mchaga. Se. Na mume wako mtarajiwa ni kabila gani?
Makua.
Makua. Se, hongera sana. Umeingia sehemu sahihi. Hongera sana. Watu wa kusini wana upendo sana na pia nafahamu Mungu. Nafahamu huyo kiongozi mpaka wewe ametarajia kwa hilo ili kuvalisha pete, ujue kwamba ameiona maono. Kuna maono kwako pia na wewe ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo ila tu tunakuomba, sisi bado wanaume ni dhaifu. Dhaifu yetu weka chini, lakini inatakiwa tuende vizuri, maisha yaweze kuendelea. Sawa. Mzee baba, kuna lolote la kuweza kuzungumza?
Naam. Nadhani kipekee amezungumza mambo mengi sana. Amezungumza kiufupi lakini ni vitu vikubwa. Anasema tunakutana for the very first time tukiwa high school. Mimi nilikuwa form 6, yeye yuko form 5. Nakumbuka siku moja tulikuwa tumekaa domu usiku. Tumetoka prepo. Tumerudi kukawa na stories zinaendelea. Bwana, kuna dada mmoja hivi amehamia, yuko form 5, anasoma PCB kama Kasomali hivi, kama walikuwa wanamtaja kwa sifa kama hizo. Wengine walisema Msomali, wengine walisema kama Mnyarwanda, Mwethiopia. Well, sikujua chochote, mimi nilipumzika. Kesho yake asubuhi, mchana, ilikuwa ni siku ya michezo. Tumeenda uwanjani, nilikaa na wadogo zangu fulani pia form 5 ambao yeye alikuwa anasoma nao. Akapita na kundi la watu, kwa sababu kwa kawaida mtu akiwa mgeni shuleni lazima atakuwa na kakampani fulani wanamuescort. Kwa hiyo alipopita I was very excited, nikauliza huyu binti anaitwa nani? Akasema haumjui? Si ndio yule Jesca walikuwa wanamsema jana domu usiku? Ah, Jesca. Kwa hiyo sasa nilivyosikia ni Jesca kabisa, sasa nipoe kidogo, kwa sababu ni yule mtu ambaye jana nilimsikia wanamzungumzia domu. Kwa hiyo ukishaona hivyo tafsiri yake, mawindo macho ya wengi yalikuwa kwake. Kwa hiyo ilibidi nipoe kidogo. So nafikiri hiyo ndio ilikuwa safari yetu. Baadaye nikawa nawatumia wale wale ambao anasoma nao. Naandika kimemo, namtumia, anajibu hivyo. Nakumbuka mara ya mwisho niliona sasa nimehangaika sana. Na nilikuwa nataka nikate tamaa. Nikaandika shairi moja kipindi hicho. Sisi watu tuliosoma language ilikuwa kawaida kuandika mapoem. Asubuhi niliandika la kumuaga kwamba sasa bwana, mimi nimesha pambana vya kutosha kwa nafasi yangu, lakini sasa palipobakia basi. Alichelewa kujibu kwa sababu mara nyingi nikimwandikia wakati tunaenda kwenye break ya uji, tunaporudi darasani ilikuwa amesharudisha kimemo. Lakini siku ile kilichelewa, akaja kurudisha muda wa remedial classes. Ilikuwa baada ya chakula cha mchana mnarudi tena darasani. It was around saa 10 hivi na nusu nafikiri. Then alipoleta aliandika maneno ambayo mpaka leo nayakumbuka. Alisema, our hearts are like a zebra strips, one depends on another. Kwa tafsiri tu fupi ni kwamba mioyo yetu ni kama mistari ya pundamilia, yaani mmoja unamtegemea mwenzie. Si ndio? Kwa hiyo kusingekuwa na pundamilia kwa maana ya black and white kama kusingekuwa na mistari yote miwili.
Labda angeitwa farasi kama angekuwa mweusi au angekuwa ni mweupe peke yake. Na ujumbe huo ulikuja mwaka 2015. Leo tunazungumzia 2025, siku ya kesho, panapo majaliwa tunategemea kuingia katika ndoa takatifu. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa simulizi na mwanzo wa mahusiano yangu pamoja na huyu twiga wa Tarangire. Mara nyingi napenda kumuita twiga wa Tarangire au nyara ya serikali. Kwa hiyo I'm very excited na namshukuru Mungu pia kwa ajili yake. She's one of her kind, honestly. Yani kukaa na mtu kuanzia urafiki miaka 10 then unakuja kuingia katika ndoa sio jambo dogo. Tunajua tuna ups and down, kuna vitu vingi vinatokea ambavyo wakati mwingine inakuwa ngumu kidogo, na mimi sometimes niko harsh. Tofauti na yeye, she's so calm, yani yeye ni mkimya, sio muongeaji. Sasa mimi kidogo nina ukali ukali, kwa sometimes naweza nikakaa nikagomea sana, si ndio? Nitamgomea sana, baadaye atasema naomba nilale, kichwa kinaniuma. Lakini sasa ile hali na mimi kaa najiuliza nikasema hapa nazingua. Nakosea. Kwa hiyo amenifundisha vitu vingi sana, kwa maana hata ya utu na ubinadamu. Wakati mwingine sio lazima umfundishe mtu kwa maneno, hata kwa matendo pia, the way ambavyo mtu ana behave, mnavyoishi mkiwa pamoja. Sometimes mtaenda, siku moja atakwambia, unajua siku moja ulinigomea sana mpaka nikalia. Lini? Mimi sikumbuki. Kwa hiyo amenisaidia kudevelop as a person. Ukizungumzia person tunazungumzia attitude, mtazamo, namna gani unatakiwa uishi. Kuna vitu vingi kama hivyo. Kwa hiyo for me she's one of a kind, she's the best, lakini ni wangu kwa ajili yangu, si ndio?
Waulika,
Welcome to the Music Surgery.
chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako, chemichemi yako ibarikiwe.
Habari za leo?
Njema kaka, kwema.
Kwema hali zaidi.
Safi.
Mama unasimamia ndoa ya nani?
Mimi ninasimamia ndoa ya dada Jesca na kaka Faraja.
Ya Faraja.
Ndiyo.
Nataka msimamia ndoa hii, ni ndoa ya ngapi?
Hii ni ndoa ya tatu.
Katika hizo mbili zilizopita kuna mashtaka yote ambayo kuletea?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Hakuna changamoto yoyote.
Kwa hiyo hawa ambao unasimamia leo waige mfano wa nani?
Waige mfano wetu.
Hongera sana mama, huko vizuri. Na mama, takriban ndani ya ndoa yako wewe na mzee baba mna miaka mingapi?
Ndoa yetu ina kama miaka 9 hivi.
9. Katika miaka 9 hii yote nadhani kwamba vikombe vikiwepo sehemu moja vikosi kugongana, lakini je, kuna lolote limewahi kutokea kati yenu au yote yanaishia ndani ya nyumba?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, Mungu anatusimamia. Iko vizuri.
Iko vizuri eh? Na wewe unaitwa mama nani?
Mimi ninaitwa Desteria Kawajumo, ni mama mchungaji.
Wa hongera sana mama mchungaji. Huko vizuri. Hao watoto mbarikiwa, inasimamia na mama mchungaji.
Asante. Ni kweli, ni kweli, asante.
Hongera sana mama. Huko vizuri. Je, kuna lolote ambalo kuweza kuwahasa hawa?
Kitu ambacho ninapenda ni waase ni upendo tu, wapendane. Mungu awasimamie katika hii siku yao, katika hii siku njema ambayo wanaianza maisha yao kwa upya. Mungu awasimamie. Mungu akiwasimamia, Mungu akiwa upande wao, basi kila kitu kitakaa sawa.
Na hii ibada inafungwa toka kanisa gani?
Ibada hii ndoa inafungwa katika kanisa la Mtandi, kanisa kuu.
La Mtande, kanisa kuu.
Ndiyo.
Na leo ilikuwa ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 27.
Tarehe 26.
Ya, tarehe 26.
Tarehe 26.
26 ndiyo.
Hongera sana.
Asante.
Nashukuru sana, uko pamoja siku leo kituo chako Naheka. Asante sana.
Asante baba.
Siku ya leo shangwe tele, nyoyo zina furaha sana, twawapigia vigeregere wawili mlofunga ndoa. Siku ya leo shangwe tele, nyoyo zina furaha sana, twawapigia vigeregere wawili mlofunga ndoa. Mmefikia hatua kubwa katika safari ya maisha, Wema wawasikilizao daima. Twawaombea kwake Mwenyezi awabariki na ndoa yenu, awapatie watoto wema wawasikilizao daima. Maisha ya ndoa ni kuheshimiana na kuvumiliana, na maneno ya nje yasiwe chanzo cha kutosikizana. Mume ampende mke na mke ampende mume wake, hivyo ndivyo mtafurahia maisha katika ndoa. Bwana uliwaza sana, ni lini utapata mke? Leo ni kama ndoto kwako, unaye ubavuni mwako. Bwana uliwaza sana, ni lini utapata mke? Leo ni kama ndoto kwako, mke ubavuni mwako. Mmeshakuwa mwili mmoja, na sisi kwenu ni mashahidi. Ahadi yenu mlopeana ya kupendana maisha yote. Mmeshakuwa mwili mmoja, na sisi kwenu ni mashahidi. Ahadi yenu mlopeana ya kupendana maisha yote. Mbele ya mashahidi wengi mliahidi na kutamka kwamba mtapendana maisha yote mpaka kifo kiwatenge. Mbele ya mashahidi wengi mliahidi na kutamka kwamba mtapendana maisha yote mpaka kifo kiwatenge. Maisha ya ndoa ni kuheshimiana na kuvumiliana, na maneno ya nje yasiwe chanzo cha kutosikizana. Mume ampende mke na mke ampende mume wake, hivyo ndivyo mtafurahia maisha katika ndoa. Bibi harusi waondoka, wawacha wazazi wako, nduguzo pia wanalia, wangali wanakuhitaji. Bibi harusi waondoka, wawacha wazazi wako, nduguzo pia wanalia, wangali wanakuhitaji. Unaondoka nyumbani kwenu na unakwenda kwa mume wako, uidumishe heshima yako na pia mtii mume wako. Unaondoka nyumbani kwenu na unakwenda kwa mume wako, uidumishe heshima yako na pia mtii mume wako. Waheshimu wazazi wako na pia wazazi wa mume wako. Wazazi ndiyo baraka zako uwapo katika hii dunia. Waheshimu wazazi wako na pia wazazi wa mume wako. Wazazi ndiyo baraka zako uwapo katika hii dunia. Maisha ya ndoa ni kuheshimiana na kuvumiliana, na maneno ya nje yasiwe chanzo cha kutosikizana. Mume ampende mke na mke ampende mume wake, hivyo ndivyo mtafurahia maisha katika ndoa. Bwana mpokee mkeo, sasa ndo anakuja kwako, umfungulie mlango wa mapenzi moyoni mwako. Bwana mpokee mkeo, sasa ndo anakuja kwako, umfungulie mlango wa mapenzi moyoni mwako. Mke ni pambo nyumbani mwako, ang'arapo ndo furaha yako. Mtunze vyema, umfariji na usimfanyie vituko. Mke ni pambo nyumbani mwako, Teke mkeo ukimshambulia. Mke siku zote msikivu, mweleze tu atakusikia. Siyo kwa magumi na mateke mkeo ukimshambulia. Maisha ya ndoa ni kuheshimiana na kuvumiliana, na maneno ya nje yasiwe chanzo cha kutosikizana. Mume ampende mke na mke ampende mume wake, hivyo ndivyo mtafurahia maisha katika ndoa.
Siku tuliyoingojea mimi na wewe, kwa uwezo wake Mungu leo imefika. Popote uendapo tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Kwa maombezi yake mama yetu Maria, ahadi yetu sasa kweli imetimia. Popote uendapo tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Chaguo la moyo wangu mimi nakupenda, tulizo la moyo wangu njoo karibu yangu, popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote. I love you.
Kuchagua wewe wangu wa maisha, agizo la moyo wangu njoo tujitulize, popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mpenzi wangu nakupenda nawe unipende, kwa penzi la raha na karaha tupendane, popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you.
Mtoto wetu twendewe, oh bibi harusi, bibi harusi twende mama, oh bibi harusi, bibi harusi twende kwetu mama, wazazi wako tumeelewana, wameturuhusu tuondoke nawe, bibi harusi twende, bibi harusi twende mama. Tusingeweza kukuchukua bila ruhusa ya wazazi wako, bibi harusi wewe. Ndiyo maana tulisafiri kwenda kuwaomba wazazi wako ili turuhusiwe. Zawadi mbalimbali tuliwapelekea, tunashukuru Mungu alizipokea. Tulipowaomba tukuchukue, kuna taratibu tuliambiwa tuzifuate, taratibu zote tulizifuata. Hapo ndipo tuliporuhusiwa. Tumepewa baraka zote, wewe uwe mke wa kijana wetu, bibi harusi wewe. Oh, tumepewa baraka zote, wewe uingie Kwenye ukoo wetu. Bibi harusi we, tunamshukuru Jehova,
Tumekuja kukuchukua,
maombi yetu ameyasikia,
tumekuja kukuchukua wewe,
tumeomba muda mrefu sana, kijana wetu apate mke,
tumekuja kukuchukua, tumekuja kukuchukua
maombi yetu yamejibiwa, na wewe ndio jibu la maombi yetu.
tumekuja kukuchukua, tumekuja kukuchukua wewe,
Sisi unaotuona
tumekuja kukuchukua,
ni ndugu wa bwana harusi,
tumekuja kukuchukua wewe,
tumemsindikiza ndugu yetu,
tumekuja kukuchukua,
kuja kukuchukua wewe,
tumekuja kukuchukua wewe, tumekuja kukuchukua,
tunawashukuru ndugu zako, wametupokea vizuri sana.
tumekuja kukuchukua wewe.
Bibi harusi twende we, bibi harusi twende kwetu mama. Ah. Tunatimiza maandiko,
Tumekuja kukuchukua,
kama ilivyoandikwa,
tumekuja kukuchukua
mtu ataacha wazazi wake, ataambatana na mume wake.
tumekuja kukuchukua, tumekuja kukuchukua,
Tunayatimiza maandiko,
tumekuja kukuchukua,
kama ilivyoandikwa,
tumekuja kukuchukua,
mtu ataacha baba na mama yake, ataambatana na mke wake.
tumekuja kukuchukua, tumekuja kukuchukua wewe,
Bibi harusi twende,
tumekuja kukuchukua,
Malkia wetu twende mama,
tumekuja kukuchukua wewe,
usiogope twende,
tumekuja kukuchukua,
yanatimizwa maandiko,
tumekuja kukuchukua wewe.
Bibi harusi, oh, bibi harusi twende mama. Aya.
Hatimaye ni leo,
Ni siku yetu,
siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote Hey, hey.
Kwetu ni kitu,
Kwetu ninyi ni ndugu.
leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua he tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Hey, sweetie, my baby. Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Sweetie, my love. Na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Hey, sweetie, my baby.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey, hey.
watoto wazuri.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Hey, sweetie, my baby. Na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Sweetie, my love. Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Hey, my baby.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie.
Walikuwepo walitamani nao watafunga harusi.
Wakaparangana, haikuwezekana.
Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Hey, sweetie, my baby. Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Sweetie, my love. Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya Mungu huja upendo wema kwa ndugu wote wa pande zote, tutapendwa na wote hata na Mungu.
Kisikia ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Uoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana, shampata wangu.
Uko single? Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Mimi uoni twaendana.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Ona topendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single? Hapana, tunataka tujue
Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana. Je, uko single? Hapana, uko single?
Yuko wapi? Na tujue leo.
Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana,
Uko single? Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Uoni twaendana.
Waulika.
Welcome to the Music Surgery.
Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe. We mzuri mwali wewe, lolololo switi wewe. Ninakupenda mwali wewe, lolololo switi wewe. Nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, oh. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu.
Chaguo langu fungu, nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe.